Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nasikia nikiitwa mwanaharakati, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya, unaviona au unavisikia vinakusukuma kusema kitu au kufanya kitu. Nilipokuwa nafanya hiyo shahada yangu ya uzamili, nilipata bahati ya kufanya tafiti. Kwenye tafiti zangu nilikutana na mambo kama hayo ya ukatili wa watoto, ukatili dhidi ya wanawake. Nikaanza kushangaa watu wanawezaje kufanya vitu kama hivi. Lakini nilipopata kazi katika kituo cha sheria na haki za binadamu, huko ndio nilishangazwa na mambo mengi sana, kwamba nilisafiri kwenye hii nchi nikafika mahali eti nikakuta kuna watu ambao hawajawahi kuona gari. Wakiona gari wanakimbia, kwa sababu gari pekee lilokuwa kwenye maeneo yao ni la watu waliokuwa wanafanya kazi kwenye mashamba makubwa ya nafu, na walikuwa wanawakimbiza watu na saa ingine kuwagonga na magari au kuwafanyia vitu vya ukatili. Nikaenda sehemu nyingine nikakuta kuna watu wakitoka mnadani, polisi wanaenda wanawachukua na kuambia tupe hela bila sababu, na wale watu wanatoa wanajua tu ni ndio hivyo. Sasa vitu kama vile nikashangaa kwa nini, na mimi Mungu amenisaidia nimepata elimu, kaona kuna haja ya kuwasaidia wengine, lakini pia kuna haja ya kuwaibua haya maneno, kuonyesha kwamba kwenye nchi yetu kuna vitu kama hivi. Pamoja na kwamba nchi ni inasemekana ni amani, ni nzuri, lakini kuna watu hawana amani ndani ya nchi yao. Na kuna sheria pia nikaziona ambazo zina ubaguzi, zina minya haki za watu, katamani kuona vinabadilika. Kwa hiyo vitu vinavyonisukuma ni kujua. Kuna mtu aliyesema kwamba saa nyingine ukijua vitu vinaweza kukupa shida, bora usijue, kwa sababu ukishajua na unajua si sahihi, unatamani kusema, na ndio hapo unaambiwa mwanaharakati. Kwa mfano mwaka ule wa 2001 kule Zanzibar walipouawa watu baada ya uchaguzi, yale mambo yalikuwa sio mazuri, yalikuwa hayapendezi, na watu walikuwa wamenyamaza tu. Tunanyamaziaje vitu kama hivi? Tukazungumza na watu, he, hamuogopi? Tuogope nini wakati ni kweli wananchi wenzetu wameuawa, wamekimbilia nje ya nchi kwa mara ya kwanza, na sisi tumeambiwa tumepata wakimbizi. Sio vitu vya kunyamazia. Mwaka 2012 mgomo wa madaktari walishagoma mwaka 2005 nadhani. Mambo yakaenda tu kimya kimya. Mwaka 2012 wakagoma sana, mambo yakawa magumu sana, wananchi wakaumia sana, na watu wanaangalia tu, wanawalaumu tu madaktari, hawaangalii chimbuko. Sasa vitu kama vile mtu unajistukia, unatamani kuvizungumza, unatamani kuona mabadiliko, na ndipo hapo maneno yanakuja mwanaharakati. Kwanza kuna haki za wanawake na watoto ambazo kwenye jamii yetu watu wanaona ni vitu vya kawaida. Mfano hili swala la watoto wa kike kukeketwa limekuwa ni swala ambalo kwenye jamii wanazofanya hivyo wanaona ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa nilipokuwa naongea, kuna siku tulikuwa tumeenda tumefundisha mambo mengi kwenye hizo maeneo, kwa mfano Umasaini, tumefundisha na watu walikuwa hawazungumzii hilo jambo, na tulikuwa hatutaki kuwalazimisha watu wazungumzie hilo jambo. Tunaenda tunaongea mambo gani ambayo sio mazuri. Siku mama mmoja aliposimama akasema, mimi katika maisha yangu nimeshapata maumivu, lakini sijawahi kupata maumivu niliyopata siku nimefanyiwa tohara, kwa sababu wao wanaita hiyo ni tohara. Nasema ndio siku nilipata maumivu makali sijawahi kupata. Nilipata maumivu ya kupata watoto, lakini kupata watoto baadaye unamuona mtoto mkononi, maumivu yanaisha. Lakini hii tohara iliniuma sana. Sasa huyo mama ametoka kwenye hiyo jamii na ndiye aliyethubutu kusema hivyo. Kwa hiyo alitoa mwanya wa kuona kumbe ni vitu pia vinawaumiza hata hao wanaotendewa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa eneo moja. Lakini eneo jingine ni pale ambapo unakuta kuna watu kwenye jamii kwa sababu ya uwezo walionao wanaweza wakafanyia wenzao vitu vibaya na mambo yakaenda hivyo hivyo. Siku tulipopata taarifa huko Babati, kuna kijana mmoja alikuwa anapita kwenye shamba la mua akavunja mua akala. Kuvunja ule mua kula, akakamatwa na wenye shamba, walienda wakamfanyia vitu vibaya sana.
Wakamuumiza, wakamtupa wakifikiri amekufa. Lakini bahati nzuri kwake akawa hajafa, na bahati mbaya kwao akawa hajafa. Na wakajaribu kuzima, lakini bahati nzuri kuna mtu alikuwa ameenda kwa utafiti kule akamchukua yule kijana kwa picha. Ile picha ikatufikia, tukafuatilia. Na watu kule walijua kabisa hamna kitakachoendelea. Huyu bwana ni Mhindi, ana pesa, hakuna kitakachofanyika. Lakini tuliweza kuendesha ile kesi, tuliifuatilia, wakakataa isifanyike Babati, tukahamia Arusha, tukafuatilia mpaka yule mtu ilibidi asemekane amekufa. Sina uhakika kama alikufa, lakini walisema amekufa na akazikwa. Kwa hiyo vitu kama vile, au wakati Adam Mwaibabile marehemu alivyobambikiwa kesi na kufungwa kwa mwaka mzima kwa sababu tu anatoa taarifa, vitu kama vile vilikuwa vinauma sana, kwamba mamlaka, mkuu wa mkoa anaweza akamfanyia hivyo mwandishi wa habari. Unaona, sembuse sasa wale wananchi wa kawaida. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vimekuwa vinanisumbua sana, hasa ukiona mamlaka, watu wamepewa mamlaka ya kufanya kazi kusaidia wananchi, badala yake wanatumia mamlaka yao vibaya kuwaumiza wananchi. Vitu kama hivyo vimekuwa vikiumiza sana. Hili neno haki lilikuwa ni kama halifahamiki, na hata kama linafahamika watu walikuwa hawalioanishi na maisha yao. Lakini kwa muda tuliofanya kazi, watu wengi sana naweza nikasema kupitia kazi zetu wamefahamu haki zao na wanazisema haki zao, kuanzia watoto wadogo mpaka hata wenyewe watu walioko kwenye mamlaka. Sasa hivi unakuta wanaongea kwa kujihami kwamba sisi hatubagui, hatuvunji haki za mtu, hizi ni haki, watu wana haki na wajibu. Kwa hiyo neno haki lile kufahamika na watu kulitambua na hata kufuatilia sasa haki zao. Tulivyoanza kazi, watu wachache sana walikuwa wana uthubutu wa kupeleka mashauri yao mahakamani, wengine wakiogopa nisije nikalogwa, wengine wakiogopa sije wakanifanyizia. Lakini baadaye watu wanakuja wengi, vituo vyetu vya msaada wa sheria sasa vikapata watu wengi zaidi. Si kwamba matatizo ndio yalikuwa yanaongezeka, isipokuwa watu wengi wamepata wamejua haki zao na wametamani kuzifuatilia. Hiyo ni moja ya mafanikio. Lakini mafanikio mengine ni pale ambapo tuliona kumekuwa na mabadiliko katika sheria ambazo zilikuwa zinakiuka haki za binadamu zikaweza kubadilishwa na kuwa sheria ambazo zinalinda haki za binadamu. Kuna sheria ambazo zilikuwa hazipo kabisa. Kwa mfano, katiba ilikuwa ina vipengele vingi sana ambavyo vilikuwa vinakuwekea haki alafu linakunyang'anya. Wanasema sijui utaenda utakako kwa mujibu wa sheria, sijui utafanya nini kwa mujibu wa sheria. Kuna mabadiliko yaliyokuja kutokea, nadhani mabadiliko ya 14 yaliondoa karibu vipengele vyote hivyo, na haki sasa ikawa ni haki timilifu. Ingawaje sasa hivi najua kuna matatizo kwamba si kisheria sasa ni kiutendaji. Kwamba mtu una haki lakini inazuiwa na mtu tu anaweza akasema hiyo sio haki na ikawa sio haki. Lakini kwa kimujibu wa katiba na sheria tuliona mabadiliko makubwa sana kutokana na kazi ambazo tumekuwa tukifanya za kuleta mabadiliko. Hata sheria za ardhi tumefanya kazi kubwa sana ya kujaribu kubadilisha rasimu ile ya kwanza iliyokuwa imeletwa ambayo ilikuwa haioni kabisa haki za wananchi. Lakini ile sheria baadaye imekuja ikawa sheria nzuri ya haki ya ardhi, ambapo hata wanawake pakawa na kipengele kabisa kinachosema mwanamke atakuwa na haki ya kumiliki, kutumia na kupata ardhi kama ilivyo kwa mwanaume. Lakini hata raia wa kawaida, mwananchi wa Tanzania ana haki na ardhi. Hiyo sheria tulizipigania sana ziweze kuwa kama zilivyo sasa hivi. Yeah, na sheria za kazi. Sisi tulipoanza kazi sheria, unajua mambo yalikuwa yamebadilika. Zamani mwajiri mkuu alikuwa serikali. Baadaye serikali tulipoingia kwenye huu soko huria, wakaja waajiri ambao sio serikali. Sheria zilikuwa bado kama vile mwajiri mkuu ni serikali, ambapo mtu unaajiriwa mpaka ustaafu. Lakini baadaye kaja mambo ya mikataba, lakini sheria bado haikukaa vizuri. Sisi tulivyoona migogoro mingi tuliweza kutoa mapendekezo na sheria za kazi zikabadilika. Kwa hiyo sheria za kazi sasa zimebadilika kiasi ambacho sasa zinaangalia na hii hali tulionayo ya ajira huria na si ajira ya serikali tu.